Gwajima kaandikwa kuwa mchungaji, mufti ameandikwa kuwa mufti. Huwezi kumtoa mufti akaja kuwa padri, kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kumtoa Gwajima ukamleta kwenye siasa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Jukumu la viongozi wa kidini wanapoona kwamba wananchi wamepaniki, jukumu lao ni kuwatuliza wananchi wao, warudi kwa Mwenyezi Mungu, wawaze Mungu kasemaje juu ya imani zetu na haya mambo ya mpito. Kaka, tafuta hela unavyotafuta. La kwanza utatafuta hela kwenye siasa, kila kitu. Mjomba, kitakachokupa amani na furaha katika maisha yako ni Mungu wako peke yake. Kwa sababu ukiwa unaswali kwa imani, unajua hata ukifa unajipa moyo. Unajua kuna muda unaswali, unajihisi kabisa huna jema yote kubwa unafanya zaidi ya swala tu na visadaka vya mia mia hivi. Unajiona kabisa, mbona mimi najihisi kama niko kwenye dunia nyingine tofauti na wenzangu kabisa. Ukiona umefika kwenye daraja hiyo, mshukuru Mungu. Kwa hiyo kwenye daraja mshukuru Mungu. Kwa hiyo hawa kina Gwajima wasimame kwenye position ya dini. Waachane na mambo ya kisiasa. Au aamue bwana, mimi leo sitaki siasa, sitaki dini. Nataka nisimame kwenye nini? Siasa. Kwa nini alifungua makanisa mengi? Alikuwa na mkakati wa miaka kadhaa mbele. Maana wale wale walimu wake wanasema Gwajima ndio rais wa mwaka 2025 kupitia tiketi ya chama gani? Kupitia tiketi ya chama gani? Kwamba kuna watu wengine wazungumza hawazagi. Unajua kuna mtu anafanyaga hivi, anaziba masikio, anaziba macho. Alafu anatamka lolote, alafu anaipiga akili isipate nafasi ya kuwaza. Kwa hiyo ninachojaribu kuzungumza kwamba Gwajima katoroka, Gwajima kaondoka na amekimbia.
Hajulikani kwa.
Amekimbia. Amekimbia. Yeye anajua watu watasema katekwa. Hajatekwa chochote, kakimbia mwenyewe. Kaona kachokoza moto ambao hauwezekani. Alikuwa anajua dola kama ni dola, alikuwa anajua serikali ni kama eti kitu chepesi chepesi. Baba, serikali ione tu hivi vimekaa. Lakini ukiona tu wewe unataka kuhatarisha amani ya nchi, kama umekosea ndugu yangu, sheria lazima ichukue mkondo wake. Sisi tunamwombea rais wetu. Mimi sikufichi, nampenda sana Rais Samia. Hii ujumbe naomba ufikishe.
Sema mkizungumza mema ya nchi yetu, mema ya Tanzania, watu wanaoita machawa, wakina Kombo machawa.
Asante.
Mnalipwa nini wakina Kombo machawa?
Mimi nashukuru Mungu. Mungu aliyeniumba, Mungu mmoja. Sijawahi kukutana na Rais Samia hata siku moja. Mungu aliyeniumba mimi kwa imani yangu na kwa pia na hapa kwa imani yangu, sijawahi kukutana na Rais Samia nikakaa naye eti leo Kombo nenda kafanye kazi ya kuzungumzia nchi. Mungu ni shahidi. Na sijawahi kupigiwa simu na mtu wa Rais Samia kwamba Kombo unazungumzia jambo fulani, unafanya kazi kubwa sana. Sijawahi. Hata siku hii, siku moja. Na mimi ninachokifanya ni swadaka. Ninachokifanya hiki ni swadaka. Natoa kwa mujibu wa imani, hapa natoa sadaka. Kwa sababu kiongozi jukumu lake kuzungumziwa mema. Mimi siwezi kumtuhumu kiongozi kwa ushahidi ambao sina. Hata dini yangu inakataza. Mimi bwana nimelelewa katika misingi, ujue, usinione hivi. Nimesoma dini kiasi chake, sio kiasi kikubwa, lakini misingi ile, licha kwamba mimi nimekuwa nikiwa yatima, sawa, lakini nashukuru mikono niliyopitia ni mikono mikubwa.
Yatima yani huna wazazi kuanzia udogo.
Sina mzazi, sina baba wala sina mama kuanzia udogo, yes. Ushanifahamu? Kwa kiufupi, nafanya haya mambo, najua faida yake mbele ya Mungu. Wengi watanitukana, kwani hata ukija upande mwingine wa kiimani, mashehe wanapendwa, mapadri wanapendwa? Hawapendwi. Hata sisi huku tunahamasisha watu waipende taifa lao. Sisi jukumu letu ni kuhamasisha watu walipende taifa lao. Kama sisi tutakuwa ni wabaya kuhamasisha watu wapende taifa lao, tuendelee kuwa wabaya. Mimi niko tayari waniite chawa, waniite kunguni. Mimi sio waniite chawa kunguni, ili mradi aliyeniumba anathamini uwepo wangu Mungu, wao hawaniongezei hata shilingi. Ninampenda rais wangu, naipenda nchi yangu, na hapa kwa Mungu, wallahi wa billahi wa tallahi, kwa mujibu wa imani yangu, nampenda sana Rais Samia vibaya sana. Naipenda sana serikali yangu, naipenda sana nchi yangu. Nikimwona Banabato anatembea anaenda kutafuta ugali wake anaupata, anarudi nyumbani akiwa na furaha, mimi ndo faraja yangu. Nikimwona mtoto anamkimbilia baba yake, baba baba, anarudi nyumbani, mimi ndo faraja yangu. Sina mia yoyote. Bato mwenyewe tumekula miogo hapa, si umeona? Tumekula miogo ya buku jero hapa na pilipili. Tumekula miogo ya buku, ndo asubuhi imepita hiyo mjomba, na mchana umepita huo.
Jero. Kabisa.
Maisha yanafanyaje?
Tunakutana jioni usiku.
Tunakutana jioni. Sasa mtu anasema mimi ninalipwa.
Kitu cha usiku umelala. Mchana hamna, inapita free.
Usiku mjomba unachukua maji tu, maji kidogo, ukipata maandazi alhamdulillah, kikubwa riziki Mungu anakupa. Mwenyezi Mungu alishahidi kwa binadamu, atawapa riziki mpaka mwisho wao wa siku yao. Ushanifahamu? Kwa riziki sikosi, Riski ya kula maandazi nakula, wakati wa kula wali nakula. Ushanifahamu bana Bato? Mimi nampenda sana rais wangu. Nawapenda sana Watanzania. Mimi Rais Samia nampenda kweli. Rais wangu kanikaa hapa. Kanikaa wapi? Ndio maana hapa nimevaa t-shirt na ina picha yake. Mimi ukija nyumbani kwangu, ukipita nje tu utakutana na bango kubwa limeandika miradi anayotekeleza Samia. Mtaani nakokaa mimi. Ushanifahamu? Kwa sababu mpongeze mtu akiwa yuko madarakani, sio tumsubiri atoke, mama fulani alifanya mema. Huo ni uchoyo na ni roho mbaya na huo ni unafiki. Mimi sina la ziada.
Bwana ni mwanaharakati huru Ahmed Kombo, nilikuwa nikizungumza naye kwa maneno ambayo tumeyazungumza hapa. Unaweza ukaacha komenti yako, lakini pia usisite kujumuika na sisi kwenye kila kazi ambayo tutakuwa tukiiposti hapa Battle TV, na kama bado hujabonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe, yabonyeze sasa uweze kuwa mdau wetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Bwana Kombo, shukrani sana.
Kabisa. Jamani.
Unachukua jimbo wapi kaka?
Mimi sitaki kabisa.
Pemba huko.
Mimi nishakwambia siingii kwenye mambo ya siasa. Mimi mambo yangu ni ya kupongeza nchi yangu.
Harakati.
Mimi harakati ndio jukumu langu. Kuna watu wanajichanganya, watu wanasema Kombo nataka uteuzi. Mjomba, iko hivi.
Au tukutafutie sehemu. Utafutiwe sehemu.
Mjomba, niache hivi na maisha yangu. Mimi niache na maisha yangu ya kumpongeza rais wangu, maisha yaendelee. Ushanifahamu? Acha tu maisha yangu, maisha yaendelee. Mimi kikubwa zaidi taifa langu liwe na amani, watu tuwe na amani kama tulionao.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu mtu akiongea kama hivyo anaambiwa unatafuta teuzi.
Hamna. Ndugu, riziki anaandika Mungu. Riziki andiki binadamu. Na binadamu kusema kwa watu si iko hivi.
Kama wewe hutaki, kama wewe Kombo hutaki, basi mimi
Siri anayejua Mungu. Mimi na Mungu wangu ndo najua siri. Mjomba, ukishakuwa mtu maarufu, mimi naweza nikasema katika watu kidogo maarufu nimo.
kabisa.
Napozungumza nimo kwa sababu najua mimi mwenyewe najua. Ushanifahamu? Na watu wanaosikiza mimi ni watu wenye akili. Wanaowaza maisha yanaendaje. Wale wanaonitukana nawapongezaga sana kwa sababu wananipa moyo wa kuendelea kuwaelimisha. Wasiponitukana nitamuelimisha nani? Nitajua watu wote washanielewa. Kwa wanitukane ili niwaelimishe. Ushanifahamu? Kwa swala la riziki bwana, chochote Mungu ndo anajua. Mimi nikiswali naomba dua, Mwenyezi Mungu nijalie maisha 1 2 3. Hakuna mtu asiyependa maisha mazuri. Unaona? Kikubwa wanaoniita mimi eti natafuta uongozi, baba nina miaka 4 nafanya hii kazi. Hata hela ya kula mwenyewe napoipata nahangaika mimi mwenyewe. Wewe unaona maisha yangu mimi ni maisha ya kawaida sana. Nyumba ya tunaishi nyumba ya kawaida, lakini kikubwa nina amani ya Mungu wangu. Sina wasiwasi shehe wangu.
Basi wewe kama ukikataa waambie kuna mwanangu anaitwa Bato, rafiki yangu anaitwa Bato.
Wewe usijali, wewe usijali. Mimi nikipata hela wewe na kwa ajili kitengo changu cha habari wewe, Nikipata hela na kwa ajili kitengo changu cha habari.
Neno hayo.
Mimi nakwambia Bato.
Simu zinapigwa, simu okoti, boss.
Bahati nzuri unanijua. Mimi bahati nzuri watu wengi wananijua. Mimi ni mwepesi wa kuokota simu. Mimi watu wengi wananijua. Umeona? Ila nikupe ujumbe mmoja, nilikuwa nimesahau. Nimezungumza viongozi wa dini. Namsihi ndugu yangu Shafi. Huyu ni rafiki, japokuwa anijua lakini namfahamu. Japokuwa anijui lakini mimi namfahamu mpaka historia yake ya Msumbiji ile, alivyoenda Msumbiji kwenda kuhubiri dini.
Unamfahamu.
Unajua mimi huwa sisikilizi mtu mpaka nisikilize historia yake kwanza. Nilimtafuta mmoja kati ya watu akasema yule alienda Msumbiji alimkuta matatizo 1 2 3. Kesi yake imesha juzi juzi tu hivi. Asitake tuyafumue ya kwake. Ila namwambia tu kwa upole. Hatutaki tuchezee kuhusu serikali yetu. Tunajua kesi ambayo ilikuwa imemkabili yeye. Nikisema nizungumze hapa kila mmoja atamgeukia yeye. Alafu picha alionayo wanatafuta sababu tu kidogo. Kwa imani yake mimi namheshimu kwa sababu ni ndugu yangu katika imani, ni ndugu yangu binadamu. Mimi hata Gwajima namheshimu, kila mmoja namheshimu. Ushanifahamu? Lakini Shafi asiingilie serikali yetu. Tuna madhaifu yake mengi. Mimi nikibomoa madhaifu mawili tu anaenda kuchunguzwa yule. Madhaifu haya mawili tu. Kesi yake imeisha hata miaka 3 haina. Hata miaka 2 haina. Walikuwa kundi lao watu hao watatu. Mpe salamu hii mfikishie. Mwambiaje? Mwambie hivi, Shafi, dili na dini. Dili na ndio sehemu pekee wewe ambapo mambo yako hayatafichuka. Ila ukidili huku Mungu kule atakuhifadhi. Huku utaibishwa. Kwa sababu huku utadhalilisha watu, utaanza kuzungumzia watu uongo na watu utaanza kuhesabu mabaya yako.
Watu wamemuunga mkono wanakuambia shehe yuko sahihi kwa maneno yake.
Shehe iko sahihi, wangemjua alikamatwa kwa kesi gani, wangesema shehe iko sahihi.
Naona kama nataka kulipua hivi bwana Kombo pia.
Mimi nilipue.